Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Conchesta Leons Rwamlaza, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Conchesta Rwamlaza anauliza, je, lini serikali itaanzisha maabara ya kupima sampuli za magonjwa ya mifugo mkoani Kagera? Swali hilo lilijibiwa na Naibu Waziri Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Alexander Mnyeti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, uanzishaji wa maabara ya kupima sampuli za magonjwa ya mifugo mkoani Kagera lipo kwenye mpango wa muda mrefu wa Wakala wa Maabara ya Veterinari Tanzania, yani TVLA, kama ilivyo pia katika mikoa mingine. Aidha, utambuzi wa sampuli za magonjwa ya mifugo kwa mkoa wa Kagera kwa sasa unafanywa kupitia maabara ya kanda iliyopo mkoa wa Mwanza ambayo ni miongoni mwa maabara 11 zilizopo nchini na zinamilikiwa na serikali. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Conchesta.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, nayo maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Kagera umewahi kuwa na maabara kubwa na nzuri chini ya mradi wa CALDEP na baadaye CADADET, na miradi hiyo ipo kufa na maabara hiyo ikafa. Ni kwa nini serikali haikuendeleza maabara hiyo? Swali langu la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Kagera licha ya ukubwa wake, lakini kuna mifugo mingi na kuna ugumu katika kupeleka sampuli kwa sababu ya umbali, lakini pia ukosefu wa wataalamu. Wakati mwingine, wakati wa dharura, ulazimika madaktari kutoka Mwanza kuja kuchukua sampuli kutoka mkoa wa Kagera. Je, ni lini serikali itakuwa na mpango wa kuhakikisha kwamba hii Wizara ya Mifugo inakuwa na wataalamu wa kutosha?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na hili la kwanza kwamba Mheshimiwa mbunge anataka kujua kwa nini serikali haikuendeleza hizi maabara. Ni kweli maabara hizi zilikuwepo katika maeneo mbalimbali ndani ya nchi yetu, hususan mkoa wa Kagera kulikuwa na maabara, na hii ni kwa sababu ya wingi wa mifugo iliyopo katika mkoa wetu wa Kagera. Tunatambua na kuwapongeza sana wananchi wa mkoa wa Kagera kuwa wafugaji wazuri, na maabara ilikuwepo, na kama nilivyosema katika jibu la msingi kwamba serikali inao mkakati wa kufufua maabara zote zilizokuwa zimekufa katika maeneo yetu mbalimbali ndani ya nchi yetu. Na kwa sasa kwa sababu maabara hizo zimekufa, wananchi na wafugaji wanashauriwa kupeleka sampuli zao katika mkoa wa Mwanza ambako ndo kuna maabara kubwa katika kanda ya Ziwa, na maabara hiyo imekuwa ikifanya vizuri na ina wataalamu wa kutosha, na kwa bahati nzuri sana wataalamu wetu wako tayari kusafiri kuwafuata wafugaji kokote wanakopatikana. Lakini hii haiondoi mpango wa serikali wa kufufua maabara zetu zilizokuwepo katika mikoa yetu ikiwemo pamoja na mkoa wa Kagera. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango wa kuwa na wataalamu wengi. Huu ni mpango madhubuti wa serikali chini ya Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo tuendelee kutengeneza wataalamu wa mifugo ambao watatusaidia kutoa elimu kwa wafugaji wetu katika maeneo mbalimbali ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo yetu ikiwemo Chuo Kikuu cha Sokoine Advanced Diploma, tunaendelea kutengeneza wataalamu wa mifugo ambao watasaidia kutoa elimu kwa wafugaji wetu ili mfugaji anapofanya shughuli za ufugaji aweze kupata tija katika shughuli hiyo anayoifanya. Asante Mwenyekiti.
Asante, tunaendelea na swali linalofuata. Mheshimiwa Mariam Madalu Nyoka, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa swali langu namba 87 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika utekelezaji wa mradi huu wavuvi walishirikishwa katika hatua mbalimbali ikiwemo kubainisha mahitaji na kufahamisha kuomba mikopo wa boti pamoja na kuhamasisha na kupewa elimu kuhusu fursa zilizopo kwenye mradi huo, ambapo timu ya wataalamu kutoka wizarani walitekeleza majukumu na kuwatembelea wavuvi katika maeneo mbalimbali hapa nchini ili kupata maoni na mapendekezo yao kuhusu ukubwa wa boti na vifaa vyake pamoja na kutoa matangazo kwa njia mbalimbali ikiwemo vyombo vya habari. Aidha, kupitia mchakato huo jumla ya boti 160 zenye thamani ya shilingi bilioni 11.5 zimetolewa kwa wanufaika 3163 ikijumuisha wanawake 1008 na wanaume 2155 katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Mheshimiwa Mariam Nyoka.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niulize maswali madogo mawili ya nyongeza. Swali langu la kwanza, Serikali ina mpango gani wa kuwawezesha wavuvi vifaa vya kuchunguza samaki mahali walipo badala ya kuvua kwa kubahatisha, ikiwa ni pamoja na kuwapatia vifaa vya uokoaji kama life jacket na vifaa vingine? Swali langu la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, lini serikali itawezesha wavuvi wa Ziwa Nyasa boti za fiber za horsepower 9.9 na horsepower 15 ili ziweze kukidhi uwezo wa wavuvi wa ziwa hilo?
Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.